Uasin Gishu ambapo wakazi wa eneo la maili 4 viungani mwa mji wa Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu wameandamana kulalamikia hali mbovu ya barabara ya flyover kuelekea Kiplombe, wakisema imetatiza shughuli za usafiri. Waandamanaji hao, mtazamaji, walielezea hasara wanayopata wakisafirisha mazao yao, huku wakihofia kuwa huenda mji wa Eldoret hauko tayari kuwa jiji. Wawakilishi wadi wa Kiplombe na Kapsaos wamejitenga.
Barabara ni mbaya. Mimi ni mfanyabiashara wa hapa. Sasa watoto wenye wanakuja kununua sigara imemwagika yote. Na kisiagi iko karibu hapa. Hii si barabara yenye nini. Mwenye alikuja kuweka hii murram aliweka mchanga na mchanga ile kabisa ya kupanda. Ndio tumepanda leo ndizi. Na hii ndizi itakaa hapa mpaka itoe ndizi. Kama hii barabara haitatengenezwa, hatutatoa hii ndizi kwa sababu hii barabara ni shamba, si barabara. Na imekuwa mara, mara mingi watoto wa shule wanaanguka, magari ya shule wanakwama hapa.
Ambia very soon itakuwa city. Itakuwaje city na hapa ni matope? Kwa hivyo tunataka barabara kwanza itengenezwe. Kama tunatengenezewa barabara, wanakuja wanachimba barabara heni hauli, wanaweka mchanga state of murram. Ikiwa ni wakati sisi tunajaribu kuendesha magari zetu, shocks zimeisha, hata wenye magari sio pikipiki peke yao hawatembelei katika hii barabara. Siku ya leo tumeamua kwamba tunataka tujue hii barabara ni ya nani. Hii barabara ni ya kaunti, ni ya KeRRA ama ni nani? Sababu tunaambiwa ni MP, ni kaunti mpaka hata MCA. Kila tukijaribu kuongea na MCA anatupeleka hivi. Na ninauliza kwamba MCA wetu wa Kiplombe ako wapi?
Wewe president uko wapi kweli? Tulikupigia kura 2022, sasa tunahangaika. Kwa nini kweli? Mateso ni ya nini?
Hapa ni nyumbani.
Eh? Na hapa ni nyumbani. Hapa ni area yako kweli kweli. Utatusaidia aje? Si kama wana boda boda. Ah, tunateseka kutosha.